Samaria, mwanamke mmoja ambaye alikuwa amedharaulika. Kila mahali alipopita, wanawake wenzake katika nchi ya Samaria walimdharau. Wakati mwingine alipoonekana akipita barabarani, alizomewa. Wakati mwingine alipokwenda kuchota maji kisimani, wanawake wenzake kule Samaria walimwagia maji yake. Na mwanamke huyu alionekana ni mwanamke aliyekuwa akichukua waume za watu mara kwa mara, na kitendo kile kilimfanya asiwe rafiki wa yeyote kwenye mji wa Samaria. Penzi mtazamaji, siku moja saa 6 mchana akiwa kwenye kisima cha Yakobo, wanawake wengine wanaandaa chakula, ameogopa macho ya wanawake wenzake, aliamua kwenda kuteka maji kwa huzuni na kwa hofu. Na alipofika kisimani akiwa ameketi, ghafla ghafla alitokea mwanaume mmoja mzuri akamwambia, "Mama, nipe maji ninywe." Mwanamke huyo akamwambia, "Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, inawezekanaje wewe Yahudi utake maji kwangu na hali ya kuwa Wasamaria na Wayahudi hawachangamani?" Huyu ni Yesu. Lakini nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, muda mfupi tu baada ya maongezi ya Yesu na mwanamke Msamaria, maisha yalibadilika. Nisikilize. Inawezekana umekimbiwa na ndugu zako. Inawezekana jamii ulio nayo wamekukataa. Inawezekana rafiki yangu wamekupa majina mengi baada ya kuishiwa, baada ya kufilisika. Inawezekana pale mtaani unapoishi watu wamekubambikizia majina wanaoyataka. Kisimani saa 6 mchana mwanamke alibadilishwa. Hata wewe Yesu akikutana nawe kwenye kisima cha Yakobo. Kisima cha Yakobo si lazima kiwe kisima, hata dukani kwako, hata nyumbani kwako, hata kwenye ndoa yako kinaweza kuwa ni kisima cha Yakobo. Anaweza kubadilisha historia na maisha yakabadilika. Hebu mwambie Yesu, tukutane wote kwenye kisima cha Yakobo, na utakapokutana naye kubali kufungua moyo. Yeye atakuwa rafiki na wewe utakuwa mtoto wake. Neno hili rafiki yangu linitie moyo, likutie moyo ya kwamba bado ungali kwenye mikono ya Yesu, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Mungu akubariki na Bwana kutunze kwa jina la Yesu Kristo. Amen.